Iko Nini. So kuna vile Ruto amebonga, and this is the first time that Ruto amebonga since protest za jana, na kama kawaida alitumia the exact same card ile tuna expect atumie. Na ni card gani? Ni ile card ya church. Kumbuka last week kulikuwa na ile story yake ya kutry kutengeneza church ya 1.2 billion kwa land ya State House, but wacha tumsikize.
Mimi nataka niombe viongozi wa dini na viongozi wa Kristo na wale wengine wote tushirikiane na tuombee taifa letu ili pepo mbaya ambayo inasababisha furugu, mali kuharibika, michafuko, fujo, hiyo pepo ishindwe katika taifa letu la Kenya. We want a peaceful nation. Tunataka taifa yenye iko na amani, ndio tufanye maendeleo.
Okay, so hii story ni interesting cause inaenda up imelenga the fact that hizi michafuko hazijatoka from nowhere. Hizi michafuko zimetoka from a disgruntled youth and mostly from like Kenyans who feel like the government is not doing enough. And kilonibamba ni gava ni inajua this, but they'd rather keep playing the peace card than wabaki wameface the reality that these are just people who are like really pissed. And also pia no amount of prayer is going to change this, and this is something that Ruto knows, because Ruto ukiniuliza ni msee anajuaga hii card ya prayer. He does not believe in anything he says. Hii story zote za prayer, this prayer, that, if he actually believed in that, then the amount of deaths tunaona kwa streets hazingekuwa. Najua ingekuwa like that. What would God do? WWGD. Would he just go out there and massacre everyone, ama would he? Yes, the God of the Bible would do that. Pole, sikuwa na plan kusema hivyo, but according to the Bible, God ameua watu wengi kushinda the devil kwa Bible. Pole, I didn't want to bring that up, but let's come back to Ruto. So from the version of the Bible that tunajuaga, the way we've interpreted it, God afanyagi vitu evil. So since afanyagi vitu evil, the fact that Ruto anakeep akido hizi vitu inamaanisha that he actually does not believe in the God that he claims to believe in. So I don't know why alikuwa anatry kutumia hii kadi, but still tukibonga juu ya Ruto, of course, the story of Ruto must go inaendelea ikicome up, ikicome up, ikicome up. And one of the things that wasee husemaga juu ya Ruto ni anatuua sana, anatumia extrajudicial killings na tuna need kumreplace na need kwenda. And there is one guy ule watu hupenda sana kuquote wakisema that anafaa kureplace Ruto, and mwaga nakataa, but I don't know kama yangu na yeye ni personal ama it's just reality.
Tumewaeleza maafisa wa usalama wote hapa. Tumepewa vifaa vya kutosha. We have been given enough resources by the president and this government. Huwezi kutushinda sisi eti unataka kusumbua wananchi wetu, unataka kutuonyesha ubabe, usijini wa ubabe wa siasa ama nini kupitia kusumbua wananchi. Tunataka kukutana nao, tujuane nao na watatujua vile tunafanya kazi. We will deploy unprecedented fire and force kwa hao watu, na mtu asije kunilecture mimi hapa kuniambia mambo ya human rights.
Hii video kwa nashindwa, hii ni ile video ili happening kama leo, then 2 days later like 4 kids died in Nakuru, and including a 16-year-old boy. Nacheki, and this is ile story mupatianaga, ile boy moja alisema since mnaenda kuniua, niueni karibu na grave ya madhangu, and then makarao akampeleka karibu na grave ya madhake, alafu akabaki amemwangusha. This happened under this guy. Is this the guy to take us to the next level? I don't think so. Najua, so I'll always keep repeating that this is not the guy to take us there. And pia talking of stories zile interesting nimekuwa nikifuatilia, kuna umse moja anaitwa Moses Kuria. So Moses Kuria kwa nini yake, kwa bio yake ya Twitter alibaki ameandika there'll be no elections in 2027. Na of course amekuwa akijustify hii story, anasema ni the fact that IEBC haijakuwa formed, na even after IEBC is formed, Kriegler alisema we need at least 2 years before an election happens. And according to mimi, hii story ya Kriegler will happen a very different time. The amount of election observation that can happen right now strictly because of social media is so high that there is nothing that unaweza tuambia juu ya Kriegler na vitu. Alafu pia hii kutry kudelay the elections ya 2027, considering that watu semaga one term na kuna wengine wanasema half term.
Kuna wale wanataka hata Ruto asimalize. So with that in mind, the last thing that we should be doing is trying to look like we are provoking Kenyans and trying to tell them that their voice doesn't matter. And I don't know why msee kama huwa ana feel like this is necessary. Nacheki, like this is just kuprovoke wase, and una provoke wase wale wamejam kabisa. But still, kitu moja ile umse alifanya interesting ni alienda hapa akiquote nani, Gaitho. So Gaitho, kuna hii quote ya Gaitho ilikuwa, "We shall continue tomorrow, July 8th. We are occupying MPs' homes. I've realized this is what they fear most. Now that we have clear Google Map locations and pins marking their residences, we must occupy these homes, eat there, sleep there and stay. We cannot go to bed hungry while their stomachs are full." So hii ni kitu moja ile Gaitho alikuwa ameandika. Alafu Moses Kuria akaandika, "My jeshi looked for this idiot since Sato, and we've been told by his mother in Thika that he moved out of the country a year ago. Parents can you see who's getting your kids word." So could this be true? Maybe it's true. 'Cause msee nakumbuka nikichallenge Gaitho nikimwambia abaki ametokea kwa protest za June 25th, nikamwambia akisimama karibu na gate ya State House, hata without a placard, asimame tu hapo na apige picha looking like a peaceful Kenyan. Nilikuwa naenda kumpatia like a bucket full of KFC, and he never took the challenge. And I was there thinking like, Gaitho anaweza kataa bucket ya chicken kweli? Gaitho vile namjua anaweza kataa bucket ya chicken? So this makes sense that inaweza kuwa yuko out of the country. And ukiangalia hii story yote, kuna wasee sana wengi sana we encourage wasee do this, do that, do this, do that, na wenyewe akuagi kwa frontline. Mi kile mwambiaga wasee ni wewe fanya ile kitu nataka kufanya, usifanye kitu juu watu wanaku encourage. Most of these people wale wanatokea hapa like heroes and what, they actually are not, and they don't actually believe in whatever that they post. So if Gaitho is out of the country, good for him, because that keeps him safe. One of the things that naweza taka pia yeye akuwe as honest, ama akuwe honest enough kuambia wasee ni aje, mi siko kwa country, nyinyi mkitaka kufanya hizi vitu fanyeni, lakini mkiingia kwa hizi ngori mi sitakuwa hapo kuwaokoa. Than hizi vitu zina happen, then zikisha happen ye mwenyewe atakuwa hapo akitukana wasee vile wasee ni cowards, wasee hawajafanya kile walikuwa wanafaa kufanya, wasee hawaja nini nini, na ye mwenyewe yuko nowhere near the danger that anaput our wasee in. Alafu pia vile musemaga ni never let your mouth write a check that your ass can't cash. So usichochwe online. Wasee wa online watakuchocha, wasee watakuwa zile za oh, tutafanya hivi, tutafanya hivi, but in reality hawatafanya hizo vitu and they won't be anywhere near. If you can't lead in whatever you believe in ama whatever you are asking other people to do, then you do not deserve to ask them to do that. And that's like one principle ile mulivigi by. Hata ikikame to like the professional field, like kwa podcasting, musemaga hakuna kitu naweza ambia msee anifanyie ile mi mwenyewe siwezi fanya ama kitu sifanyagi. Waga lazima ikuwe ni kitu naweza fanya. So nikikam kuambia like, hey, ni aje jo, usifanye hivi, hauwezi turn around sema, ah, huyu msee ananionea ama huyu msee anatry kunifanyisha kitu hawezi fanya. And that's the way it's supposed to be. So kama Gaitho yuko majuu, good for him. And kama unamsikiza na unajua yuko majuu, it's time to be a little bit more careful than that.
Iko Nini. So kwa US unatry kutuma do Kenya, tumia Lemfi. Lemfi number one kupatiaga the best exchange rates. Alafu on your first $100 ile unatuma, unabaki umepata $20 cashback. Alafu ukitumia the referral code Iko Nini, si wenyewe pia tunapata $20. So unaend up umesupport Iko Nini ndio tukuwe na better lighting. Cheki jo, saizi si unaona, unaweza niona. The last time nilido ya Lemfi ulikuwa unaniona hivi. Was I this clear? And this is because of the other people who supported vile walitumia ile promo code Iko Nini ya Lemfi. So baki umechangamka, ingia Lemfi. Alafu saizi pia kitu poa, si lazima ubaki umeload wallet yako, unaweza baki umeshikanisha debit card yako na Lemfi, so kituma do ni instant, ikienda kule inaenda. Alafu kama kawaida pia kuna zero transfer fees, $20 cashback, una support Iko Nini. Alafu pia vile musemaga jo, Lemfi international payments for everyone. Iko Nini.
Yes, so hii ndio situation sasa tumekuwa stuck in, where you don't know who to trust and who not to trust. But pia tuko like kwa hii loop. Alafu the president pia, nikimalizia story za the president, kuna vile Levi Mnyeri, of course mnajuaga Levi Mnyeri. Levi Mnyeri kuna vile alienda up amesue and amepeleka the president kotini na amempeleka juu ile church. And the idea behind kumpeleka kwa nini kumpeleka kotini juu ile church ni the fact that hauwezi build hao, najua, kwa public land, like hata kama ni pesa yako. Mimi saa hizi siwezi amka alafu nibaki nimesema, unajua nini, Nairobi inahitaji choo, acha niende nitengeneze choo katikati ya, inaitwa nini, katikati ya Uhuru Park. That can't happen. So the president should also not be able to build on public land without approval. So ilikuwa ni Levi alikuwa ameposti in constitutional petition number blah blah blah, the High Court has certified urgent my application seeking to stop the construction of the mega church at State House, Nairobi. Further direction slated for 24th July. Alafu asema the construction is going nowhere. So hii ni interesting because I don't know if the president is going to follow this order, because si usemaga vitu za ajab sana, unasemaga vile they speak directly to God, najua. So kuna kuwaga na hizo. So ukiangalia ile letter up close unabaki umecheki. In chambers before Ellen Mugambi, judge, ilikuwa the High Court of Kenya, Milimani Courts. Ilikuwa ni "I've read the certificate of urgency dated 6th of July 2025, the undated notice of motion, the petition of the event date, blah blah blah, Levi Munyeri." Then ikakuwa that the application and petition be served physically within the next 3 days and a return shall be filed. So hii place ya kuserve physically, how does that work? Because you know you can't serve the president physically. So I think with serving the president inafaa kuwa ni a gazette notice, ama yani not a gazette notice, what is it called, like a newspaper ad. I don't know if that's going to happen, although social media pia inafaa kuwa nini. Alafu pia ikakuwa certificate of urgency, I, Edwin Magu, advocate of the High Court and practicing as such in the firm of Kimani Kiarie and Associates, do hereby certify the notice of motion filed hereby herein as extremely urgent and deserving of an expeditious hearing and determination of the following: that the blatant and unprecedented infraction of multiple constitutional provisions on 4th July, the president admitted that he indeed is constructing a mega church at State House complex valued at 1.2 billion, following a story published in the Daily Nation newspaper. So yes, so the president amekuwa taken to court juu ya hii, and it's going to be interesting to see what happens, because nilicheki majuzi kumekuwa na hii argument ile ina happen, ni juu ya kina Duale. So akina Duale, kumekuwa na story ya if Buddha a Muslim akipata watoi anafaa kushughulikia hata watoi wake wale hawako in marriage. And Duale alikuwa na reason, anasema that according to yeye ana follow strictly like what's in the Quran. So if the Quran says that mtoi kama huyo ule amepatikana outside wedlock hafai kushughulikiwa, then that's what he's going to do. But I'm sure, and I've not read, but niko sure pia Quran yenyewe lazima ikuwe imeandika something to the effect that you should not have sex outside marriage. I think that should be there. So if that is there, you can't turn around and then have the sex outside marriage alafu ukatae watoi wako. Alafu hii story ati religious rights zinafaa ku supersede nini, kuna vitu mob sana where religion semaga we should do this but we never do that, we follow the laws of the land. Najua religion nakuaga like mtu akilose virginity outside marriage, iko kwa both Abrahamic religions, this means even Christianity included. Ukilose virginity yako outside unafaa kuwa unachapwa na mawe. Does that happen? So hatuwezi pick and choose what to follow and what not to follow. Everyone should be taking care of their kids. Otherwise, don't have sex outside marriage. Like, it's simple, it's just control yourself. And if you can't control yourself, ukipata huyu mtoi, especially if you're rich enough to take care of your kid, like, why would you fight taking care of your kid? So I don't know why that has ended up being like this debate that it's ended up being, and that now everyone is talking about. And yeah, so sijui kwa nini imeend up ikiwa debate. So wase kama kina Duale wasipatiane hiyo reason, kwa sasa ile kitu I think wanafikiria ni most probably ile ni ao as a believer akihave mtoi na non-believer, Mtu wa non-believer hafai hizo rights, hafai kwenda shule, hafai kukula, hafai ku, cause maybe that's what it might end up meaning, that this kid without the father's help can't get all this stuff. So maybe that's what wanabonga juu yake. But yes, that's the situation where tuko stuck in. Na kaa tu nashindwa, kuna vile nilikuwa nimewapromise naangushia video fulani juu ya zile machaos zili happen jana. Hiyo video kuna vile nilibaki nimeiseti, alafu nikaambiwa kuwa haiko friendly kwa raia za kawaida, so that's the reason why haijatoka. Bado nafikiria vile nitafanya juu yake, but yes, but still wacha tubaki tumecheki kama maombi ya Ruto ita happen. Ruto amebonga juu ya sisi kumaliza pepo and history ya kumaliza pepo, wacha tucheki kama pepo zitabaki zimeisha ama it's just watu wanalilia good governance. And good governance hapa Kenya inakuwaga as simple as just not wasting taxpayers' money. There are things that we talk about, and also not being this holier than thou. This holier than thou thing worked during Uhuru's time, and Uhuru hizo time nakumbuka alikuwaga like even anaenda kwa hizi ma zinaitwa nini, ma media stations, anabonga Kisapere akitry kuconvince Wasapere wasifuate Ruto. Nakumbuka hizo siku, and but hiyo time Ruto alikuwa mweupe kama pamba. So saa hizi vile yeye si mweupe kama pamba, I don't think that hata akiendelea kubonga juu ya pepo na kuendelea kusema vile wasee wako possessed, I don't think that's going to work, and I don't know why he's still playing the same card. It's time for someone to just tap him on the shoulder and tell him like, unajua nini, hii card haiwezi work. The same way the card of the liberator for Raila saizi inakuwa tricky sana, cause anakunga majuzi kuna vile Duale, si Duale, nani, Murkomen alikuwa amesema that tunafaa kudedishwa kwa streets, alafu of course Raila akatokea kama amejam kabisa, iko z z z, this is wrong, what what. Alafu eventually Raila akasema that nani apologized to him, inaitwa Duale, not Duale, Murkomen, but no one took it seriously cause umse hata kama ali apologize, what happened on Saba Saba? Saba Saba bado kulikuwa na watu waliuliwa, like the police still went out there na wakabaki wametumia maximum force. So hizi apologies that come in the form of words but not actions, they mean nothing. In an ideal situation, this is what would happen. ODM joins the government. Since ODM inasemaga ni pro Article 37 and that people should be allowed to picket, wakishaingia kwa gava inafaa kuwa strictly sasa hizi stori za watu kudedishwa zimeisha. Mse wa ODM ndiye anachukua docket ya, anasema sawa, let's try internal security the ODM way, let's try and see if we can. But you see now the ODM way, what would that be? It would be a situation whereby goons ndio sasa wana roam the streets, wako, "Oh, unakoseana na baba kweli, kama baba amesema." So ingekuwa tu the same same nonsense that we are stuck with. But yes, yeah, Nairobi imeanza kuwa na njeve, so sijui kama unaona hoodie za iko nini vile ziko, na kama hujui kwa nini siku hizi natumia mics mbili jo, baki umejua jo ni kubaya jo. Kuna vile tulienda up tukiwaste a whole show juu sound ilienda vibaya. Nimetry ku clean hiyo sound na AI and I don't know, I'm still thinking if I should release ama nafaa kubaki nazo. AI imetry but not that well. The best AIs zinafanyaga this thing where they learn your voice and then they end up doing your words in your voice. So shida ni sisi tunaongea Kiswahili, tunaongea Sheng, so AI ita learn voice alafu itadu gibberish. So I think hizi ma AI zina need kufundishwa Kiswahili and kazi za need kufundishwa Sheng, alafu I think with that they'd be much better. But ile AI nilitumia ilikuwa ina concentrate mostly on kutoa the noise, so that was interesting. Like, it's tolerable for someone who's heard the original, it's tolerable, but I don't know if it's good enough to be released. So I don't know, maybe nitakata a small piece nibaki nimewareleasia, baki mmeisikia na the AI muone kama it's something you can tolerate for longer hours, alafu tubaki tumecheck ni aje. But yeah, kama kawa, Kenya inaendelea kuwa Kenya, tunaendelea kuchoma, but it's cold season, so lazima tuvae hoodie. So kitaka kuchukuliwa ka hoodie kaiko nini, maybe this is the chance kuchukua moja. And yes, niko nimebonga juu ya vile siku hizi niko na two hand warmers kwa hiyo video ingine ile, sijui kama nitaweza kuirelease ama sitaweza kuirelease, but yeah, I guess ni good afternoon. Iko Nini.